Kuna mambo ambayo yanafanya biashara nyingi zinazoanza au zile ambazo zimeshapatapata kasi zisifikie malengo ambayo yamejiwekea. Sisi tunatoka katika maisha ya Kiafrika, maisha ya Kitanzania, maisha ya Kibantu. Kwa hiyo biashara nyingi au ikiwemo wewe mwenyewe umeshakumbwa na haya mambo ambayo yanakufanya usifanikiwe kwenye kujitafutia biashara. Sasa leo nataka ni mention baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha haupigi hatua, haufikii mafanikio unayotaka au biashara zako nyingi zinakufa. Na leo tunaanza na moja, familia zetu. Shida ya sisi wa Tanzania au wa Afrika, ikiwa unafanya biashara ambayo kwenye familia yako hawajawahi kuifanya, tayari unaona umepotea njia. Assume umezaliwa kwenye familia ambayo imeajiriwa watumishi, watumishi, watumishi. Wewe umezaliwa, umesoma, umemaliza, umesema mimi nataka niende China nikachukue nguo niuze. Unafikiri watakuelewa? Kwa hiyo unatoka nyumbani unaambiwa, wewe unafikiri utafanikiwa bwana, utafika mahali, ondoka. Kwa hiyo tayari wale wanakuwa ni sehemu ya kikwazo cha wewe kufikia mafanikio yako. Kwa hiyo eventually huwezi kufanikiwa kwa sababu familia yako yote iko kinyume na wewe. Yote imekataa kitu unachokifanya, hawaamini unachokifanya na hawaamini kama utafanikiwa. Kwa hiyo familia zetu ni sehemu mojawapo chanzo kikubwa cha sisi kutokufikia mafanikio ya biashara zetu, na ndio maana biashara nyingi sana ndogo zinazoanzishwa zinafikiaga tamati mapema au zinavunjika katikati kwa sababu ya familia zetu. Familia zetu zinatamani kama mama ni mtumishi na wewe uende kwenye utumishi, kama mama ni daktari na wewe usome udaktari, na ukilazimisha ufanye unachokifanya wewe watakutia maneno makali sana, na ukijitahidi ukafanikiwa wanakupa mzigo. Yes, umefanikiwa bwana, mtumie mama hela kingamuzi, mtumie mama hela hospitali. Kwa hiyo familia zina sehemu kubwa sana ambayo inasababisha maisha yasiende vizuri. Angalia ulivyoanza biashara. Mwanzo walikuwa hawakuamini. Sasa hivi umeanza kupiga hatua, mambo ya mama unapewa, wadogo zako unapewa, shangazi unapewa. Unaona bado familia inazidi kuwa chanzo cha wewe kufeli. Umepata mafanikio kidogo tu, wanakupa majukumu yote. Unajiuliza, kama napata milioni faida kwenye biashara, si inabidi niongeze mtaji ukue? Ndio. Si inabidi na mimi niishi? Ndio. Na mimi sina majukumu madogo madogo? Ndio. Mbona nimeletewa tena ada za wadogo zangu milioni 2 juu? Mbona nimeletewa madeni yale ya familia? Kwa hiyo nakuta sisi wengi sana biashara zina fail. So hicho ni kitu namba moja kikubwa sana, familia, ambapo kama kuna sehemu umeanza kitu ukafeli, usijihukumu sana, usijilaumu sana. Sometimes sio makosa yako, sometimes ni familia zetu zinasababisha tunaingia katika hayo makosa. Don't blame yourself. Alright, kitu namba 2, wenza wetu. Wenza wetu ni chanzo cha biashara zetu kufa au chanzo cha sisi kutokufanikiwa katika yale tunayofanya. Kwa nini nimesema wenza? Kuna watu wameshindwa kwenda kufanya scholarship Ulaya kwa sababu ya wenza. Kuna watu wameshindwa kwenda kuhamisha makazi kutoka mkoa mmoja mkoa mwingine, nchi moja nchi nyingine kwa sababu ya wenza. Kuna watu wanakatisha mambo mengi kwa sababu ya wenza. Mwenza wako akiwa haamini kwenye kile unachokifanya, mwenza wako akiwa haelewi unachokifanya, mwenza wako akiwa hakusupport unachokifanya, hilo ni anguko kubwa sana. Yashum, wewe unafanya biashara, alafu mwenza wako kasoma sheria, kasoma uhasibu, kasoma nini, haamini kwenye biashara, anaamini kwenye utumishi. Kila siku atakuona ni useless, useless, unapoteza muda, unapoteza muda. Kwa hiyo ukikosa support ya mtu ambaye yuko karibu na wewe muda wote, morali inapungua, unaweza ukaishia kukwama. Na ukitaka ufanikiwe, either uwe kinyume naye, which utavunja mahusiano, au umsikilize tu lakini ufanye mambo yako, which ukifanikiwa nao wanakuwekea majukumu. It's the same same kama familia. Kwa hiyo wenza pia ni chanzo kikubwa cha sisi kutokufanikiwa, kwa sababu wenza hawaelewi tunachokifanya wala hataki kujua, haamini. Wewe mfano unafanya biashara ambayo kidogo ina kama kaaibu, atakwambia mambo gani? Mimi mambo ya aibu sipendi hayo. Unafanya mambo gani? Kama sio kaka, unasikia vitu unaniaibisha mambo hayo. Unataka ukauze juisi Mlimani City, ukauze juisi. Mimi ni dukahuru bana. You're my wife. You can't be selling juice Mlimani City. Do you even listen to yourself? Kwa hiyo unajikuta haupigi hatua kwa sababu anaona kile kitu unachokifanya ni useless. So that is another reason kwa nini biashara nyingi tunazozianza zinafeli. Jambo la tatu, marafiki. Marafiki zetu wanakuwa hawana sense ya proud, ile kuwa proud na sisi. Utakuta umeanzisha biashara ya kuuza kitu fulani, rafiki yako kukusupport ni kukukopa. Anakukopa, faida yako inabidi uzungushe ndani ya siku 3, anakulipa baada ya wiki 4. Na wewe kwa sababu ni rafiki unaona da, sasa umeniangusha, lakini da.
Kwa hiyo unakuta anakuwa anakudidimiza sana. Lakini namba mbili, marafiki wanabeba mambo ya watu wasiowajua juu juu, lakini kwako hawabebi juu juu. Marafiki pia wanakuwa ni chanzo cha wewe kukudrain, kwa sababu marafiki hawanunui bidhaa zako, lakini ukipata faida anataka ile faida mkale naye ice cream, ukale naye juice, uende naye out. How? How? I need to sell this and you are my friend, you need to support me. Kwa hiyo this is the reason biashara nyingi zinakwama. Kwa hiyo sometimes ukiona unakwama, don't beat up yourself. No, don't beat up yourself too hard. Sometimes hizi factors zinasababisha tunazidi kukwama. Jambo lingine ambalo linasababisha biashara nyingi zinafeli au kukwama, mazingira. Hii nimekutana nayo recently. Mtu anakaa Gongo la Mboto, okay? Umbali, upande wa pili wa mji. Anapata mteja yuko upande wa pili wa mji. Kwa sababu huyu kaanza biashara mpya, anapata bidhaa ambayo huyu mteja anaitaka, alafu anataka apelekewe kama wale wafanya biashara wakubwa wanavyompelekea. Huyu faida alionayo, akitumia tu usafiri kumpelekea, ile faida imekufa. Na pia asipotumia, aseme ampelekee mwenyewe, mambo yake mengine yanasimama. Kwa hiyo mazingira yanakuwa magumu, mtu anaona mimi siwezi, anaachana nayo. Lakini pia mazingira ni vile unapata huduma za bidhaa zako. Mfano wewe unauza bidhaa, kuna bidhaa zinapatikana labda Kariakoo, China, Uganda, wapi. Lakini wewe mazingira yako ni magumu sana kupata ile bidhaa. Kwa hiyo unajikuta bana mimi nimekata tamaa bwana. Nauza juisi lakini matunda sipati. Matunda yanayokuja mengine nimeagiza yamekuja kuoza, achana nayo. Kwa hiyo ile inasababisha pia biashara zinafeli, na hayo sio makosa yako. Hayo sio makosa yako. Hizi ni sababu zinazofanya biashara nyingi hazifanikiwi au watu wengi hawafanikiwi. Ukizielewa hizi utaacha kujilaumu sana. Na kuacha na hizo chache hapo, na nakutia moyo leo, if umefeli mahali sio kosa lako. Angalia ni mazingira, ni marafiki, ni wenza wako, ni familia yako. Kimoja kati ya hayo ndo kimefanya umekwama. Sio wote wanapata nafasi ya kusapotiwa na familia au kusapotiwa na wenza au kupata mazingira rafiki au kupata marafiki sahihi. So wote. Kama umefanikiwa kupata hivyo, mshukuru Mungu, lakini kama wewe umekosa, don't worry, there'll always be a way out. Naitwa Dukahuru, mpaka wakati mwingine. I hope utashare video, utalike ili kusaidia video zetu zifikie watu wengi, tuwatie moyo pia wafanikiwe katika biashara zao, lakini pia nataka nikuone the next video here, so usiache kusubscribe.